Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote huangazia masuala muhimu ya siasa ambayo yanajitokeza katika kanda ya Afrika Mashariki na hata duniani kwa jumla. Ni wiki ambayo imekuwa na mikimbio chungu nzima nchini Kenya, siasa za tangatanga na kieleweke zimeshika kasi huku wanasiasa wakikimbia katika maeneo tofauti nchini. Serikali ya Kenya vilevile imetoa kanuni ambazo zitaongoza mikutano hii katika maeneo tofauti, na polisi wamepatiwa nguvu ya kuweza kuzima mikutano hiyo. Kwa hiyo na huko Tanzania, Bwana Tundu Lissu vilevile alijipata kwa njia panda kidogo kushindwa kuendelea na mikutano yake ya siasa. Tundu Lissu ni mwanasiasa wa upinzani na ndiye anapambana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Na leo tutajadili suala hili la mikutano ya siasa na hizi kanuni ambazo zinajitokeza inakuwa kwaje. Huku Nairobi tunaye ndugu Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Kioko, hali namna gani? Shughuli vipi?
Nashukuru Paul. Mambo yamewaka moto, utadhani Kenya tunapiga kura mwezi unaokuja.
Naam, asante sana. Vile vile tuna wachambuzi wengine ambao inatakiwa tuzungumze nao kutoka katika maeneo tofauti. Bwana Hemedi Ali, huyu ni afisa wa Chadema, chama cha upinzani cha demokrasia na maendeleo huko Tanzania. Hali namna gani Bwana Hemedi?
Salama sana Bwana Nabiswa, salama sana Bwana Nabiswa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui habari za Nairobi.
Si mbaya najua mnajipanga katika uchaguzi, lakini kuna vumbi pia kutoka CCM. Natumai mmejipanga sawa sawa.
Sisi tuko vizuri nyakati zote.
Naam. Na kule katika pwani ya Kenya tunaye Bi Maimuna Mwidau ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani Bi Maimuna?
Nashukuru Bwana Paul, alhamdulillah, huku pwani tuko salama, twashukuru, hali ya hewa ni nzuri tu.
Naam. Karibu sana katika majadiliano haya ya siasa za kanda. Na moja kwa moja tuende kwa Bwana Kioko. Kioko, umeona serikali imetoa kanuni za kuendesha mikutano ya siasa. Bwana Ruto alikuwa anatakiwa kuwa na mkutano maeneo ya Kisii na vile vile kukawa na fujo kidogo kabla wakati huo, na vile vile serikali ikatoa ikasema kwamba wanasiasa wameanza kuchochana, lazima kuwe na kanuni ambazo zitaongoza mikutano hii. Unasemaje kuhusiana na hilo kwanza?
Kitu cha kwanza ni kwamba tumestaajabu sana kwamba serikali ilitoa hizo kanuni mpya na ikarudi katika sheria ya kitambo ambayo marehemu Mheshimiwa Moi alikuwa na serikali yake ya KANU ya udikteta ilikuwa inaitumia hiyo sheria kugandamiza demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Leo hii pale tumefika na tuna katiba mpya. Ukisikia watu wanasema wanarudi katika ile Public Order Act, ndio ugandamize mtu mmoja ama ugandamize kikundi fulani katika kisiasa. Ni muhimu tuelewe kwamba hapo ndio udictatorship unaanza, na ni lazima tuseme uwazi. Sisi tunaelewa yale mambo yako. Sheria ni msimano, ukata mbele na nyuma na yakata na usawa. Huwezi leo tengeza sheria ambayo tunaona kwa uwazi upande mmoja unapendelewa, upande mwingine unagandamizwa. Upande mmoja unaambiwa wewe huwezi fanya harambee zako za kuchangia kanisa. Huo ni mkutano wa Alhamisi. Alafu Ijumaa ama Ijumaa mosi tunaona watu wengine wakikutana na nia na tabia tu kama hizo za yule mtu alisimamishwa. Mkutano mwingine unapangwa, inasemekana leo kulikuwa kufanya mchango katika kanisa Katoliki huko Mumias, sijui ni wapi Kakamega. Mkutano unasimamishwa huo na polisi. OCS anaandika barua anasema msikutane, hamtafuatilia mambo ya COVID, hamtafanya hivi, kwa hivyo mkutano wenu si halali, kwa hivyo hamfai kukutana. Na pia wale ambao wametengeza hiyo mkutano wanapigwa tear gas, wanafukuzwa. Kesho yake ambao ni leo, tunaona watu wengine wanakutana, wanatengeza harambee. Ukiangalia vizuri watu hawajavaa mask, ukiangalia vizuri sheria za COVID hazijafuatiliwa. Hapo ndio utata unaingia, ndio hapo, na hiyo ndio dictatorship. Dictatorship usione ati ni kitu kinaanza mara moja.
Huwa kinaanza polepole tu, unapata mahakama katika jaji kuu hawachaguliwi, ukiukaji wa visheria na vipengele vya katiba ambavyo vimeweka wazi havifanywi, na watu ambao wapewa jukumu hiyo hawatii. Kidogo kidogo tunakuja kuambia sasa tukitaka kukutana lazima tuende pale kwa OCS. Sisi tulitoka huko. Yale mambo Wakenya walipigania kwa ajili ya katiba mpya ni kwamba OCS ni mtumishi wa kila mtu, si mtumishi wa serikali peke yake, yeye ni mtumishi wa kila mtu. Na sisi tuna haki na jukumu tukitaka kukutana ni kukuelezea tu kwamba watu wanakutana. Lakini tukikubali aendelee hivi kidogo kidogo, hata hivi vitengo vya habari vitaambiwa leo hii huyu bwana Kioko ana siasa za mrengo kali, hamfai kumruhusu aje. Ama kesho Maimuna kwa vile yeye yuwapigia upato fulani fulani asikuje. Hizi mambo zinaendelea mpaka sasa. Utasikia KTN ambayo ile tumeijua ilikuwa wazi, sasa igandamizwa. NTV ile ilikuwa wazi, ama vitengo hivi vingine vyote ambavyo vilikuwa wazi zitakuwa vigandamizwa. Tukisonga mbele tuingie tena katika mambo ya IEBC.
Naam.
Usikie wakubwa wameanza kuchagua wao wenyewe, nasema tupitishe BBI, tutachagua sisi kama mabwigi wa wakubwa wa vyama, sisi ndio tutachagua makomishna. Kumbe wanatengeza watu wao, ndio kura ikiibiwa hakuna kuteta.
Naam.
Haya mambo lazima tuyaone kiupana na urefu, na tusikubali udikteta uingie Kenya.
Naona unaongea na mori sana, lakini Bi Maimuna, labda kabla tuende kwa Hemedi, we unasemaje? Hii mikutano ni mingi ya siasa, lazima ifanywe wakati huu, wakati tuna uchaguzi, tunajua ni mwaka 2022.
Kwanza Nabiswa, ningependa kukubaliana na Kioko kabisa 100% hapo aliyoyasema. Jambo ambalo ningependa angeliongezea akasema ile kinaga ubaga kwamba wanawekewa haki ni wengine na wanaonyimwa haki ni wengine. Ukiwa kwenye serikali una haki, na ukiwa kama wapinga mambo mengine ya serikali huwa ushahesabiwa wewe huna haki. Kwa hiyo tuyaseme waziwazi, wajua tukianza kuzungumza wengine na wengine inakuwa hawataelewa hawa wanaosikiza. Kesho na kesho kutwa mimi na Kioko tukitajwa hapa tujue tumepewa haki ama hatukupewa haki. Kwa hiyo hii mikutano inaozuiwa wengine na inaopewa wengine, ni mmoja amepewa haki na mwingine amenyimwa haki. Kisha twarudi tena sisi viongozi wa nchi twatafuta amani. Ikiwa utamnyima mtu haki yake au mwananchi haki yake ama kiongozi haki yake, basi amani itapatikana wapi? Mpe haki yake na achukue ile haki akiwa akijua kuna majukumu, kwamba ukiwa utafanya mikutano yako na mihadhara yako, basi ufanye kwa namna ambayo itakuwa ni ya usalama, si ya uchochezi. Lakini unapokuwa unamnyima ile haki, inakuwa tena inaleta chuki. Sasa ule usalama na amani utapatikana wapi? Hata tukienda makanisani, misikitini, tukianza kuomba, tukamwomba Mungu atusamehe, atuongoze, na huku amchukua binadamu mwenzako unamnyima haki, ile amani itapatikana wapi hapa katika nchi? Haiwezi kupatikana. Tukirudi katika swali lako la masuala ya mikutano, Nabiswa, sisi tumekuwa na mikutano tangu election iliyopita. Hatujui election iliishia wapi, kampeni zikaanzia tena wapi. Miaka sasa inaendelea, tunafanya kampeni tu. Saa hii hata hatujui ni kampeni ya nini, kwa sababu Tanzania tunajua ni kampeni ya urais. Haya, sisi hapa ni kampeni ya BBI, hatujui mpango wa BBI, hatujui kama kuliwekwa process fulani kwamba itafuatiliwa baada ya miezi fulani tutafanya kampeni, baada ya miezi fulani tutafanya uchaguzi. Hatujafanya hayo yote. Haya, sisi kila siku tuko kwenye mikutano, hatujui mikutano hii ni ya nini, na mikutano yenyewe haina sera. Mikutano hii mwingine atamtaja mwenzake ana wilbaro, mwingine atamtaja mwenzake ni fisi. Yaani hakuna mwelekeo wa kisawasawa kwamba wataambia wananchi sasa labda tuwapigana vita na COVID, tufanye jambo 1, 2, 3. Lakini hakuna COVID inayozungumzwa. Ikiwa yule ambaye hawaelewani naye akitaka fanya mkutano, sasa COVID huwa imerudi. Hili ni tatizo kubwa katika nchi yetu.
Naam, Hemedi, hali namna gani kiongozi wa kampeni yani na Bwana Tundu Lissu alizuiwa kufanya mikutano kwa sababu ilidaiwa alikiuka kanuni za uchaguzi ambazo zilikuwa zimewekwa. Unasemaje kuhusu umuhimu wa kutii kanuni ama sheria za uchaguzi mnapoelekea katika uchaguzi? Kwa sababu inaonekana hiyo imemnyima haki ya kufanya kampeni Na pengine ni makosa yake.
Asante Nabiswa. Kidogo nianze kwa wenzangu walipokuwa wameishia, alafu nizungumze hili la kampeni za Tanzania. Moja, hakuna jambo baya zaidi kwa taifa lolote lile litakapofikia hatua ya kuweka ya kuzuia watu kuzungumza au ya kuzuia watu kukutana ili waweze kuzungumza au kulisemea jambo. Taifa lolote lile litarudi hatua nyingi nyuma patakapokuwa kunatengenezwa sheria ama kanuni zozote zitakazozuia uhuru wa watu kukutana na uhuru wa watu kuzungumza au kuyasema mambo. Mambo haya mkiyaruhusu, mtarudi nyuma kwa hatua kubwa ambayo mmeshapiga sasa hivi Jamhuri ya Kenya. Sasa nikirudi kwetu Tanzania, sisi tuna hali mbaya sana kulinganisha na nyinyi. Kwetu sheria zetu zinauminya demokrasia moja kwa moja, na dola ya Tanzania kwa maana ya serikali ya Tanzania na vyombo vyake vimepewa nafasi kubwa ya kuweza kuminya watu kuzungumza, watu kutumia uhuru wao wa kufikisha maoni yao dhidi ya taifa lao. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ni mgombea wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alifungiwa kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 kufanya mikutano ya hadhara ya kampeni, jambo ambalo linatusikitisha sana na kutuumiza kwetu sisi kwa sababu ni haki yake. Lakini tunajua kabisa tume ya uchaguzi, kama ninavyosema mara zote, tume hii wateule wake wote ni wateule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli. Na kumbuka Magufuli naye pia ni mgombea. Kwa hiyo maamuzi yote yanayotoka katika tume pamoja na sura mbalimbali ya kutaka kuonyesha kwamba ni wajumbe wa kamati ya maadili, lakini ukweli wa mambo utabaki kuwa pale pale. Ni namna ni njama za kutaka kuzuia mgombea wetu asiwafikie watu. Sheria zetu ni mbaya kweli kweli katika kipindi hichi na muda huu wa kidemokrasia ambao dunia nzima inaelekea. Sisi tuko nyuma kweli kweli. Kuna kuwa na namna ya kuregulate maneno ya kuzungumza mgombea. Ionekane mgombea amezungumza jambo hili. Unajua kwenye siasa kama mtu amezungumza jambo la ukweli ama amezungumza jambo la uongo, na wewe unapaswa kumjibu kwa ukweli wa namna ambavyo mambo yalivyo, sio kutaka kuregulate ni namna gani azungumze, kwamba leo siasa yetu tukisema manunuzi ya ndege kwa pesa za serikali kwa zaidi ya trilioni 1 za Kitanzania si maamuzi sahihi, kwani Tanzania ina mambo mengi ya kuweza kuyafanyia kazi. Kuna shida kubwa za maji, kuna shida za elimu. Elimu yetu bado ni duni kweli kweli. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuboresha katika miundombinu ya elimu na mambo mengi. Kwa hiyo tunaposema mambo haya ukataka sisi tusiseme hayo, bali tuseme katika mlengo wa sisi tutafanya nini. Nadhani siasa haisemi hivyo. Siasa ni chama cha siasa pamoja na mgombea wanatafuta dola. Kwa hiyo ili waweze kupata dola wanaipokea dola kutoka kwenye dola nyingine. Hivyo ni lazima waonyeshe madhaifu na mapungufu ya dola hii na wao watafanya nini.
Naam.
Kwa hiyo kuonyesha madhaifu na kukosoa kwamba dola hii imeshindwa kufanya 1 2 3, alafu ikasema yenyewe itafanya 1 2 3. Wewe unataka kuwa na sheria zinazogaidi kusema kwamba dola fulani yetu sisi tutafanya hivi bila kukosoa yale yaliyokuwepo. Watu hawezi kuona tofauti ya wewe unataka kufanya nini bila kuonyesha kwamba mapungufu katika dola hii ni haya na dola hii inapaswa kuja kufanya 1 2 3. Lakini sisi kama Chadema tunakwenda, tumeshaanza kampeni tangu siku ya jana kwa kuendelea mikutano ya hadhara, lakini mgombea mwenza wetu Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa alikuwa akiendelea na mikutano. Aliyezuiliwa mikutano ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini katika kipindi hichi alipata nafasi ya kutosha kwa kutumia matembezi mbalimbali ya shughuli mbalimbali kama makamu mwenyekiti wa chama, ambapo alizunguka kwenda kuziona shida au kukutana na wananchi katika mtindo mwingine wa kipekee kwa nafasi yake kama makamu mwenyekiti wa chama, ambapo kwa mujibu wa sheria zetu ana uwezo wa kutumia nafasi yake na kofia yake kama makamu mwenyekiti wa kufanya shughuli za kisiasa, na jambo ambalo tumelitumia na tunaendelea na kampeni tukiwa vizuri, tukiwa sawa sawa na tukiwa na malengo na imani kubwa ya kwenda kushinda kwenye huu uchaguzi.
Naam, huyo ni kijana Hemedi, kijana mdogo lakini wanarusha hoja kalikali sana za siasa. Bwana Kioko, wewe unasemaje? Maanake kumekuwa na juhudi kutoka kwa makundi ya kidini na kadhalika, ile tume ambayo inahusika na suala la uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC, wanataka hawa viongozi wa siasa wapunguze cheche, yani wanashambuliana sana wakati huu. Unafikiria haya mashirika ama hizi asasi ambazo zinahusika zina uzito wa kuweza kusikizwa na hawa wanasiasa ambao wengi ni kama wana ujeuri fulani?
Mimi naamini kuna taasisi ziliundwa baada ya fujo ya mwaka 2007 na baada ya katiba mpya kutengezwa, zikasemekana wacha zitengezwe na zipewe fedha kutoka katika Consolidated Fund ndio ziwe huru ziweze kufanya kazi.
Naam.
Shida ya taasisi hizo pale zipo sahihi, kwanza ukiangalia idadi ya pesa ambazo zinaopewa kufanya kazi zao, pesa ni chache. Idadi ya pesa ambayo wanaopewa kufuatilia mikutano ya kisiasa na kurekod na kuchukua stakabadhi ya mikutano hii, ndio wakishika mtu wakimpeleka ndani, wana ile inaitwa evidence, ushahidi mkuu wa kushinda kesi hiyo. Wamenyimwa pesa hiyo. Kwa hivyo taasisi zipo, lakini kama hazifadhiliwi vizuri hazitafanya kazi. Ukiangalia pili, ni kama hizi taasisi kuna mtu wanazipigia simu anaambia leo hii shikeni watu wa mlengo wa naibu rais, lakini watu wa mlengo huu wengine hata wakiongea kile wataongea wasishikwe na wasisumbuliwe. Kwa hivyo mara mingi utasikia ukiangalia vizuri unaona ni wafuasi sana wa upande mmoja ndio wanalemewa, wafuasi wa upande huu mwingine wako na uhuru wa kusema chochote kile wanachosema, na kile wanachosema hakidhuru uchumi, hakidhuru afya, hakidhuru nini. Mimi ningependa nikuregeshe nyuma kidogo. Kumbuka wakati ule jangwa la corona lilipokuja na mikutano yote ya siasa ilisimamishwa, watu wakaambiwa wakae nyumbani. Mara kidogo kidogo tukaanza kuona watu sijui wanakutana mahali fulani. Kidogo kidogo tukaanza kuona mikutano ya siasa imeanza kutengezwa na inatengezwa na watu wengine tofauti. Ni viongozi wetu walijiweka hapo mbele ndio wakaleta hii hamasa kubwa ya siasa. Ndio maana hizi temperatures zimefika pale zimefika. Pili, leo hii kuna umuhimu tuelewe, ama tatu, kuna umuhimu tuelewe kwamba demokrasia ni demokrasia. Na kile kizuri ambacho tunapitisha kwa demokrasia na kile, ama kile kibaya tunaona katika demokrasia tukikisema leo haimaanishi ati sisi ni wa mlengo fulani. Tunasema haki ifuatwe. Haki ndio ambayo inaleta sisi Wakenya wote pamoja, tukijua kwamba kosa ni kosa. Si ati leo Kioko akikosa hilo ni kosa kubwa, kesho nani fulani akikosa ni kosa dogo, kesho huyu jamaa akiiba huyu ndio mwizi mkubwa, huyu jamaa akiiba mwingine wacha tufuatilie sheria. Tukifuatilia haya mambo na hiyo design ya kuwa kuna wale katika kile kitabu cha nini shamba la wanyama kilikuwa kunasema wanyama wengine walikuwa na haki zaidi kuliko wengine, na katika hiyo shamba hapo ndio vita vikaanza. Nne, na ni muhimu tuelewe hii kwamba sahihi pale ule msisuko, I mean confusion ile iko katika serikali ya Jubilee ni kwamba viongozi wa Jubilee wana ajenda mbili tofauti. Kuna kiongozi mmoja anaenda retire na hatujui kama atakubali kwenda retire ama bado ana nia ya kurudi kwa kiti, na kuna mwingine ambayo yeye anataka kuendelea na siasa. Kama vile kitabu cha Mashetani kilikuwa chasema mpanda ngazi na mshuka ngazi hawashikani mkono.
Hawezi kushikana mikono.
Kwa hivyo hizi vita katika Jubilee zipo na lazima tuzielewe hivyo. Mtu mmoja yu retire, mwingine kesho yake bado haijafika.
Naona wewe utatafuta nafasi kwenye mashirika ya kutetea haki za binadamu, lakini umenikumbusha kazi ya Ibrahim N.
Asante bwana.
Hussein katika Mashetani, Kitaru na Juma. Basi wacha tuende kwa Bi Maimuna. Maimuna, wewe unasemaje kuhusiana na hivi vitengo ambavyo vinatakiwa kuhakikisha kwamba vinazima ghasia kwa mfano, vinazuia uchochezi na idara ya mahakama, yani kuhakikisha kuna ule usimamizi wa haki. Unasemaje kuhusiana na hizi idara? Je, unafikiria zinafanya kazi kisawasawa ama zinasukumwa sukumwa?
Nakubaliana na ndugu yangu Kioko hapa kwamba idara zipo na kazi zake ni kama hivyo tunavyoziona. Siwezi kukwambia kwa hakika kwamba zimefanya kazi kwa asilimia kubwa, Kuna baadhi ya maeneo wameweza kufanya kazi kama idara ya mahakama, lakini pia wamepingwa sana. Tumeona mara nyingi sana kwamba kila wanapotoa uamuzi wamepingwa, watu wamerudi mahakamani kuwapinga na masuala mengi sana, mojawapo ikiwa tu ni ushauri wa jaji mkuu. Ukiangalia masuala ya kuangalia watu wasio wachochezi, tukirudi nyuma tuangalie, ukiangalia hizi idara zimechaguliwa na kina nani? Wengi wao makomishna wamechaguliwa na hao hao viongozi. Sasa urudi uambie komishna wa NCIC aende akamshike kiongozi fulani, na yule kiongozi ndo katika wale ambao waliwachagua wakae pale. Haziko huru ninavyoona mimi. Uhuru wao ni kidogo, ni kiasi tu kwenye kitabu, lakini hawana uhuru kwa sababu wametauliwa ama wamechaguliwa na viongozi ambao tayari sasa hivi wako kwenye mamlaka. Sawa sawa na IEBC, makomishna wa uchaguzi nao pia wamechaguliwa na viongozi hawa hawa ambao wako mamlakani. Sasa itakuwaje kwamba yule alikuchagua uende ukamshtaki? Haiwezekani kibinadamu. Kwa hiyo kazi yao ni ngumu, kwamba wangeweza kujaribu, labda watashika watu wadogo wadogo wale ambao hawana mamlaka makubwa wala hawana nguvu serikalini. Lakini kushika wale ambao wako serikalini ama kuwafungulia mashtaka waliko serikalini ni kazi ngumu sana. Na Kenya ni hii, si tumeishi Kenya humu, hakuna mabadiliko makubwa yametokea. Katiba mpya tumepata ndio, lakini watu wamebadilisha jezi tu, vile watu wa mpira wanavyosema, jezi zimebadilishwa kutoka red labda mpaka blue huku ama green hivi, lakini wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo mchezo utakwenda vile vile wachezaji walivyozoea.
Naam, wachambuzi wa Kenya leo hawataki kutaja mtu. Sijasikia mtu akitaja Raila, Ruto na kadhalika. Twende kwa Hemedi, pengine atatutajia. Hemedi, we unasemaje? Manake sheria ya kule Tanzania ni kwamba wale viongozi wanachaguliwa pengine na serikali, lakini ni sheria iko kwenye katiba. Sasa wafanyaje? Kwa sababu ni kitu ambacho iko kwenye katiba na hakiwezi kubadilishwa. Sasa hii haki itapatikanaje? Mtabadilisha katiba kwanza ama vipi?
Mimi kwanza kabla ya kugusa sheria, tujifunze kutoka kwenye matukio kadhaa yaliyotokea Tanzania hivi karibuni ndani ya wiki hii moja tuliyoimaliza. Mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipopewa zuio la kutokufanya mikutano ya hadhara, yeye akaamua kwenda kufanya shughuli za kijamii kutokea Dar es Salaam kwenda sehemu inayoitwa Kibaha Mlandizi, ambapo alikuwa anataka kwenda kufanya mkutano wa ndani na kuzungumza na wanachama pamoja na wagombea wetu na wadau mbalimbali wa chama chetu kuhusiana na mambo mbalimbali kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini jambo la ajabu na baya kweli kweli la hivi vyombo ambavyo vinapewa sasa, vinapewa nguvu na upande fulani kuminya upande fulani, na hapa nalizungumzia jeshi la polisi, wakamzuia kwa zaidi ya masaa 9 eti asitoke Dar es Salaam kwa sababu anakwenda kukutana na viongozi wenzake. Kumbuka sheria ya kamati ya maadili imemzuia kufanya mikutano ya hadhara, haijamzuia kushiriki vikao vya ndani, na wakampotezea muda, wakampotezea siku kwa zaidi ya masaa 9 mpaka saa 3 usiku inaelekea saa 4 ndipo ambapo alipoamua kukaa nao pale kwamba mimi siondoki, sirudi safari yangu mpaka nihakikishe ninafika ninapotaka kwenda, nilipopanga kwenda. Wale wakaamua kuondoka baadaye usiku kuanzia saa 5 asubuhi, saa 4 asubuhi. Lakini twende pia, kuna tukio limetokea wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo mgombea wetu wa ubunge ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa katika jimbo lake anaelekea kwenda kufanya mkutano wa hadhara. Amesimamishwa na wananchi waliokuwa wanataka kusikia kutoka kwake, lakini kwa jambo baya zaidi mkuu wa polisi wa wilaya OCD akaja moja kwa moja alipo mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa ubunge wa jimbo la Hai pale, akamzuia asizungumze na wananchi. Lakini katika kubadilishana maneno, yule polisi bila haya na bila aibu, akiwa anaonekana katika mitandao ya kijamii kupitia video ambazo zilikuwa zinasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, anamwambia mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa ubunge kwamba Hawezi kushinda uchaguzi uliokuwepo mbele yetu. Yeye hawezi kushinda, anapata wapi mamlaka ya kusema huyu mgombea hawezi kushinda? Yeye ni mtu ambaye anaamulia watu wa hai. Yeye kura zimeshapigwa, anajua anayo matokeo mfukoni. Kwa nini mkuu wa polisi unasema mgombea fulani hawezi kushinda, matokeo uko nayo mfukoni? Kwa hiyo utaona hivi vyombo vinatumika na wanaoviteua. Na hili ni jambo baya kweli kweli. Katiba zetu, sheria zetu ni lazima zitoe nafasi sawa kwa kila Mtanzania, kwa kila mwana East Africa na kila mwananchi wa taifa lolote anapotaka kuexercise masuala ya kidemokrasia awe na haki sawa na mtu yeyote, yule aliye kwenye dola au yule ambaye hayupo kwenye dola, yule aliyokuwepo serikalini na yule asiyokuwepo serikalini, wote lazima wawe na haki sawa, kwa sababu mwisho wa siku wananchi ndio waamuzi wa mwisho wa kutaka ni nani apewe nafasi ya kuongoza nchi, nani apewe nafasi au mamlaka ya kuwaongoza wao. Hatuwezi kuwa na vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kuzuia kundi fulani au mtu fulani asiwafikie watu au asiende ku exercise haki zake za kidemokrasia. Sasa tuna ubovu mkubwa wa katiba na tuna ubovu mkubwa wa sheria sisi Tanzania, na ni jambo ambalo sisi tutakapopewa tu ridhaa tarehe 28 mwezi Oktoba na Watanzania, na kama ninavyosema tunakwenda kushinda, basi jambo kubwa la kwanza tulilosema tutakalolifanya ndani ya siku 100 za kwanza ni kurejea moja kwa moja katika uandishi wa katiba yetu, ambapo hatua tuliokuwa tumeifikia, hatua nzuri ambayo tunataka tuanzie ni pale ambapo maoni ya Watanzania wote yalishaandikwa yakawekwa pamoja chini ya tume ya Jaji Warioba, ambapo hapo tutakapoanzia ili tuweze sasa kama katiba ilivyokuwa sheria mama, ili tuweze kuzizaa sheria nzuri zitakazokuwa nafasi sawa ya kidemokrasia ndani ya nchi yetu.
Naam. Naam, huyo ni Hemedi Ali, mwanachama wa Chadema, na vilevile tunajadili swala hili na ndugu Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa siasa. Hali kadhalika tunaye Bi Maimuna Mwidau. Tunajadili swala hili la mikutano ya siasa. Mimi ni Paul Nabiswa.